Wote tunajua kwamba matibabu ni gharama. Kwenye swala la afya kuna watu wameuza nyumba zao, kuna watu wameuza viwanja, kuna watu wamefilisika biashara zao wakipambana kuwauguza ndugu zao. Na kama mnakumbuka, kuna nyakati zingine watu wanashindwa hata kukomboa miili ya ndugu zao kwa sababu ya kuwa na madeni kutokana na uwezo hafifu au mdogo au maskini kushindwa kulipia gharama za matibabu. Lakini wote pia tunajua katika taifa letu ya kwamba vipato havifanani. Chini ya Daktari Samia, rais wetu wa awamu ya sita, kwa maelekezo yake mahususi katika nafasi zote ambazo amefanikiwa kunipa, ikiwepo na hii ya mkoa wa Arusha, ni kuhakikisha naendelea kuwa sauti na msaada kwa watu wa hali ya chini, hususan wanyonge na maskini. Nikielewa dhamira yake na ndoto yake, nikitazama uhali halisi wa gharama ya matibabu, tulikaa na ofisi yetu ya mkoa tukashawishiana, na hatimaye ushawishi wetu ukatoka kwenye mipaka ya ofisi yetu ya mkoa umeenda kwenye mikoa yote ya Tanzania. Na leo nawatangazia kwamba tarehe 24 siku ya Jumatatu tunazindua rasmi si tu upimaji wa afya bali matibabu ya kibingwa ambayo kwa kweli hayajawahi kupatikana kwenye historia ya mkoa wetu wa Arusha tangu iumbwe. Kwa takwimu tulizonazo, zaidi ya hospitali kubwa katika ngazi ya taifa, kanda na mkoa 28. Tunashusha hospitali zote bora Tanzania katika mkoa wa Arusha ndani ya viwanja vyetu hivi na kuambia wananchi wote wa mkoa wetu wa Arusha ya kwamba huduma hii ni bure. Hakuna kiingilio, hakuna kulipia kumuona daktari, hakuna kulipia kupata kipimo, wala hakuna kulipia kupata dawa. La mwisho ni kuwaomba viongozi wa dini tuliombee zoezi letu. Madaktari wetu hawa wanasafiri kutoka mbali, Mungu aweze kuwaepusha na ajali, wafike salama. Lakini pia kuna huduma nyingi zitafanyika hapa. Tunahitaji mkono wa Mungu uwepo ili wagonjwa na wasiokuwa wagonjwa, kwa kuwa yeye ndio aliyetuumba, basi akashike fahamu za madaktari wetu na akaongeze nguvu zake kwenye dawa watakazoenda kutumia. Kwetu itakuwa ni heshima na faraja ya kwamba aliyekuja kwenye matibabu ya wiki yaliyoanza tarehe 24 kaondoka karejea nyumbani kwao akiwa mwenye furaha na tabasamu, kwa kuwa amepona na ana matumaini mapya ya kujenga uchumi wa familia yake. Kwa hiyo nitaomba sana viongozi wa dini wa madhehebu yote ya kwamba zoezi hili mliombee la siku 7 liweze kutupa matunda ya afya bora. Neema hii ambayo Mungu ametupa, naomba tukaitumie na mikono ya watumishi wa Mungu ikafungue baraka ili tukapate afya kupitia madaktari wetu hawa bingwa. Mimi nawashukuru wote ambao wameahidi kuja na ambao tayari wameanza safari kuja na waliopo hapa.
ST Bongo, nyumbani kwanza.